Crazy Rocket now available on PMBet.
Tanzania limeota mbawa, ndicho ambacho tunaweza kukisema baada ya miamba ya soka ya Libya Al Ittihad kuachana na mpango wa kumsajili striker wa Young Africans Clement Mzize. Pengine tunaweza tukasema Mzize amepoteza shilingi.
Bado nafasi ipo kwa sababu haikuwa Al Ittihad tu pekee ambayo inamhitaji Clement Mzize. Hata ukiangalia msimu uliopita miongoni mwa timu ambazo alizokuwa anahusishwa nazo haikuwa ni sehemu ya hilo dili, si ndio? Lakini pia ukiangalia timu zilikuwa nyingi. Kuna Wydad wanatajwa pia kuhusiana na Clement Mzize, japo ukiangalia listi ya washambuliaji ambao wamewasajili mpaka sasa, mpaka kina Mabululu, kina Seleman Mwalimu na wengine, unaona kwamba kuna possibility pia kubwa Wydad nao wasiwe ni sehemu pia ya kuweza kumhitaji Clement Mzize. Kama hawa washambuliaji ambao wamewasajili kwa kipindi hichi wanaweza wakakliki moja kwa moja kwenye upande wa timu, naamini inawezekana kuwa kuna nafasi ndogo sana. Lakini kuna RS Berkane wanatajwa kutoka nchini Morocco kuweza kumhitaji Clement Mzize. Naamini sio sehemu ya kwanza ambayo pengine wameamua kufunga milango kwa upande wa Clement Mzize. Kuna baadhi ya timu nyingi sana barani Afrika ambazo zinazomhitaji nani? Clement Mzize, na hata pia baadhi ya nje ya mipaka bara la Afrika pia kuna baadhi ya timu ambayo inatajwa kuanza kumfuatilia nani? Clement Mzize. Nadhani Young Africans wanachokifanya kwa sasa ni kuweza kuangalia ubora na thamani ya mchezaji wao ambayo iliyopo kwa sasa sokoni, kwa sababu unapomtoa pia Clement Mzize uzingatie pia na mahitaji ya soko namna ambavyo yanavyohitaji, ili kuweza kumwachia mchezaji kwenda klabu moja na kwenda nyingine, si ndio? Lazima ujihakikishie mazingira wewe kwamba tunapomuuza Clement Mzize, replacement ya huyu mchezaji atakuwa ni nani, si ndio? Aidha kama una washambuliaji ambao wanajitosheleza, unaweza ukauza mmoja, hawa waliosalia wanaweza wakawa ni sehemu ya kikosi. Lakini kwa namna ambavyo Yanga wamekuwa wanacheza na aina ya washambuliaji ambao tumekuwa tunaona, unaona kabisa kwamba anapoondoka Mzize au Prince Dube inahitajika lazima Young Africans pia waingie wapi? Sokoni kwa ajili ya kwenda kutafuta mshambuliaji mwingine. Kama Clement Mzize, Prince Dube na Kennedy Musonda, hao wote wangekuwa wanaleta ushindani wa kutengeneza namba kwenye upande wa magoli, nadhani Young Africans wala wasingekuwa wanaumiza kichwa. Bahati mbaya ni kwamba una washambuliaji watatu, wawili wanakupa namba, mmoja hakupi namba, bado ana struggle kuweza kufanyaje, kuweza kuhakikisha kwamba anakuwa anatengeneza namba nzuri. Kwa hiyo Yanga wana hayo pia, huwezi tu ukauza kwa sababu tu ya pesa, bali unapouza pia, je, na wewe kuna nishati ipi ambayo unaweza ukaipata kwenye soko la usajili kuelekea kwenye upande wa dirisha kubwa la usajili. Kwa hiyo naona kitu ambacho kinachowafanya pia Young Africans kulifanya pia ile dili kuwa gumu ni wao kuto kumpata mtu sahihi baada ya Clement Mzize kuondoka.
Raymond, Orebonye ni raia wa Botswana ambaye amechezea klabu ya FAR Rabat.
Naam.
Pengine tunaweza tukasema ni bora kuliko Clement Mzize ama wameshindwa kufanya makubaliano baina ya timu hizi mbili.
Nafikiri kwenye usajili huwa kuna first option, second option, third option, yani toleo la kwanza, la pili mpaka la tatu, na ubora ndo huwa unapanga nani awe wa kwanza, nani awe wa pili na nani awe wa tatu. Al Ittihad mtu wa kwanza kumtamani kuwa naye kwenye klabu alikuwa ni Clement Walidi Mzize. Mtu wa pili ndo alikuwa yeye, na ndo maana unaona alivyogoma Young Africans deal ilivyogoma kutimia, wameenda kwa huyo toleo la pili. Kwa hiyo nafikiri kiubora, of course Clement Mzize msimu huu inaonekana wao walimuhitaji zaidi kutokana na kile ambacho anakitoa. Lakini pia hata ukiangalia profile yake ni mdogo zaidi kuliko mtu aliyemsajili, lakini pia ukiangalia grafu yake Mzize ni kama inazidi kwenda juu zaidi. Msimu huu tu peke yake ana magoli 9 mpaka sasa kwenye ligi. Msimu uliopita alifunga mabao 6 peke yake na assist 2 kwenye ligi. Tayari ana mchango wa magoli 11 kwenye ligi katika michezo 16, 17 aliyocheza nafikiri. Lakini pia kwenye Champions League ukianzia kuanzia hatua ya awali mpaka sasa na magoli 4. Huyo ni kijana wa miaka 21. Kwa hiyo grafu yake inaonyesha kwamba ni mtu ambaye grafu yake inazidi kwenda juu, na nafikiri Al Ittihad, Wydad pia waliona hicho kitu na ndio maana walijaribu kupeleka ofa zake. Mzize anaongeleka sana barani Afrika. Unajua mpaka transfer market ikiweka ruma kwamba anahitajika na Al Ittihad, anahitajika na Wydad, ile ni platform ya vilabu vingine kwanza kumfuatilia, kwa sababu watu wanaanza kusema okay, kama Wydad wanamtaka, Al Ittihad wanamtaka, huyu mchezaji ana kitu gani cha tofauti? From there uta attract tena watu wengine kwanza kufuatilia. Kwa hiyo nafikiri Mzize hii nafasi kupotea sio kwamba imeisha.
Aendelee tu kuperform, aweke kichwa chini, aendelee kuperform, aendelee kutoa kile ambacho amekuwa akitoa bora msimu huu. Nafikiri wanunuzi wapo wengi sana duniani ama Afrika kwa sasa kuna uhaba mkubwa sana wale washambuliaji, na ndio maana ukiangalia kwenye transfers washambuliaji, hata ukiangalia EPL tu msimu huu kwenye dirisha ya Januari, yani kila timu ilikuwa inahitaji mshambuliaji, kila timu ilikuwa inahitaji mshambuliaji, anapoondoka huyu anataka huyu, anataka huyu. Lakini pia angalia hata majina yale ambayo yana circulate pale ambapo timu zinakuwa zinahitaji washambuliaji, majina yale yale yale. Kwa hiyo nafikiri bado there is a chance ambayo anaweza akasecure deal nyingine, na inawezekana ikawa deal better kuliko ile ambayo yeye alikuwa anahisi kwamba ndo better zaidi.
Huwa tunasema mpira ni biashara, sio? Hili jambo la Mzize limekuwa likizungumzwa kwenye taswira tofauti tofauti, na niliona baadhi ya wachambuzi wa mpira wa miguu, sitomtaja jina, lakini ni mmoja kati ya mtu ambaye tunamfahamu.
Of course.
Yeye aliandika kwenye ukurasa wake wa Instagram akasema kwamba kuhusiana na issue ya Mzize kwamba Mzize inabidi tuangalie kwa jicho la pili tunavyotoa wachezaji wetu wenye wazawa ambao wana vipaji vizuri tu kwenda kuchezea klabu za nje. Tunaangalia kwa jicho la pili kwa sababu inaweza ikapelekea wanavyorudi wanashindwa kuwa na performance yao waliotoka nayo huku wakaenda nayo kule. Ndio sababu mpaka timu za kwetu zinashindwa kufika mbali kwenye michuano ya kimataifa. Nazungumzia klabu bingwa. Maandishi ama mtazamo wa mchambuzi Juma, wewe una utafsiri vipi?
Ni mtazamo mzuri kwa sababu unajua kuna kitu kimoja. Bahati mbaya kwenye taifa letu la Tanzania tunapouza wachezaji kwenda nje ya mipaka ya Tanzania inakuwa kama vile tumewatupa. Hamna mwendelezo mzuri wa kwenda kuwafuatilia zaidi, si ndio? Hamna namna ya kuweza kuwapush kuhakikisha kwamba wanapopambana kwenye mataifa ya watu wakumbuke pia kama taifa wao ni sehemu ya hazina, si ndio? Tumeona kwa baadhi ya wachezaji ambao kwenye 100 unapata wachezaji watatu ama wachezaji wanne. Mfano mzuri Mbwana Samatta ni aina ya wachezaji ambao hahitaji kuweza kumuelezea sana. Simon Msuva mpaka leo anakuambia anapambana pia kwa sababu ya maslahi mazima ya timu ya taifa. Kwa hiyo kuna aina hawa wachezaji ambao unaona kwamba anapotoka nje ya mipaka ya Tanzania kuna kitu ambacho anaenda kwenda kukipigania. Kwanza ni kupambana kuweza kupata nafasi kwenye upande wa kikosi cha kwanza, na hata kama itashindikana basi awe sehemu ya kikosi ambacho kinachocheza mechi kila siku, lakini pia kujihakikishia nafasi kwenye upande wa timu ya taifa. Kwa mfano kuna baadhi ya wachezaji wawili walikuwa Young Africans wanatoka kwenye upande wa taifa la Nigeria. No, so Young Africans ni Yanga Princess. Wale wachezaji waliambiwa ili kucheza timu ya taifa inabidi wacheze klabu ambayo inayoshiriki michuano ya klabu bingwa kwa upande no, kombe la bara la Afrika kwa upande wa timu za ngazi za vilabu. Alikuwepo ule Saiki ambaye alikuwa Yanga Princess pamoja na Precious, ndio? Walivyoambiwa hivyo kwamba ili mpate platform ya timu ya taifa ya Nigeria ya wanawake lazima muende timu ambazo zinashiriki CAF Champions League. Na wao kilichowafanya ni kutoka Yanga kwenda wapi? Kwenda Simba, wakiamini kwamba tukicheza hii michuano sisi kwetu ni rahisi kupata platform ya kwenda kushiriki kwenye upande wa timu yetu ya taifa. Kwa hiyo sasa na wachezaji hao ambao tunaowauza kutoka kwenye upande wa ligi yetu wanapoenda kwenye upande wa ligi zingine, kitu cha kwanza ambacho wanapaswa kuweza kuzingatia ni hivyo vitu, kucheza kwenye timu ambayo itakao kupa platform, lakini pia na kujitengenezea mazingira wewe pia kuweza kulitumikia taifa lako. Nadhani mataifa mengi yanafanya hivyo, ndio maana amefanyaje, yamefanikiwa. Huu ni muotolea tu ni mfano mdogo ambao tunapaswa pia kuwa nao. TFF wanatakiwa kuwa karibu zaidi na wachezaji wanapotoka kwenye ligi yetu na kwenda kwenye ligi zingine, kuwasaidia. Kuna muda inabidi muende mkawatembelee, mjue changamoto zao. Ukisikiliza interview ya Kibabage kuweza kushindwa kule Morocco ni kwamba alikosa support ya Watanzania, alikosa support ya Shomari Kapombe, alikosa support ya viongozi.
Hata Shomari naye kipindi kile
Kwa hiyo kama wanapotoka wanapoenda kwenye mataifa mengine,
Yani hiyo support kivipi yani? Ya Watanzania yani alikosa vipi?
kama kipindi cha hapa katikati, kama unakumbuka, wakati Mbwana Samatta anatoka TP Mazembe anaenda Genk, kuna muda baadhi ya viongozi wa TFF walikuwa wanatoka wanaenda kwenda kuangalia hata mechi, wanaenda kuongea pia na mchezaji.
ile inampa morali.
Hivi let's say, hebu njoo tufanye, tuna wachezaji 25 ambao wametoka, wapo kimataifa huko, yani wote natakiwa tukawatembelee ili tuwafanye wajisikie wako nyumbani.
Ile inampa morali asijisi kama Kuna kitu kimoja Ray, Jukumu la kocha wa timu ya taifa ama na benchi lake la timu ya taifa, si ndio? Jukumu mojawapo mwalimu anatakiwa awe na bajeti ya kusafiri kwenda kuwaona pia wachezaji.